Huwa anazima simu.
Akiingia tu hivi anazima.
Yes, simu iko off.
Akiwa kwa nyumba.
Na amegundua hiyo tabia, yani mume akiwa pale nyumbani simu yake iko off. So anashangaa, yeye anashuku kwamba maybe kuna mambo yanaendelea huko nje.
Kumbe siko peke yangu.
Kuna mambo yanaendelea huko nje.
Unajua tena hizi simu tena zimevunja ndoa za watu sana.
Yes.
Na kuprotect ndoa yako tena ukiingia tu kwa nyumba hiyo simu.
Zima simu.
Zima hiyo simu. Pia mimi by the way hata mimi yangu tena kwa nyumba by the way kunipata ni ngumu.
Ni uache usherati ambao uzime simu, uache ni decision.
Si mambo na usherati, unajua tu simu tu simu ina mambo mingi Tina. Zima tu simu yako uchunge ndoa yako. Kwa usalama.
I like that because for me, I'm thinking ambapo kando na kuwa tunaweza sema kwamba tunaweza ekelea simu kwamba imevunja ndoa, imeleta shida nyingi sana. And the truth of the matter, you can say iko katikati, Munai.
Yes.
Imeleta a lot of instability katika maisha ya mwanadamu.
Yes.
Na maisha ya mwanadamu sio ndoa peke yake. There are many aspects ya maisha ya mwanadamu. So there are a lot of instabilities and a lot of changamoto ambazo zimeletwa na simu. At the same time, simu hii imesaidia sana kwa masuala ya mawasiliano, masuala ya kupatanisha watu, elimu na imeleta vitu vingi sana, mambo mazuri sana katika ulimwengu huu, Munai.
Yes.
Unaelewa? So if you tell me that I'm going to put off my phone, and if kitu chochote chaweza tokea, Munai, and this phone will inform me.
Nimefanya watu wakashikwa.
Hii simu inaweza nizuia kutoka nyumbani kwangu saa 6 za usiku niende mahali, Munai.
Yes.
Because ile information nataka naweza pigiwa hapa na nikaipata. You understand? Hii simu inaweza kuletea habari ya dharura any time of the day.
Tuma tu message nitaangalia nikiwa kwa choo.
Listen, no, no, listen. This phone can do a, I, it's, I'm sorry, but it's like ndio dunia yote siku hizi.
Na ndio imevunja ndoa za watu mingi sana hii simu tu.
So my point is, there's got to be a reason maybe mume anazima hiyo simu.
Ah, labda tu mtu.
But this phone ndio siku hizi ndio bank. Unaelewa? Ndio njia ya hospitali siku hizi. If you're feeling bad you can call your doctor, "Hey, daktari, nasikia hivi na hivi, nifanyeje?" Anakuambia kimbia hospitali saa hii.
Ukiwa na shida mwenye simu unaweza washa tena ufanye vile unataka.
I'm just saying. No, but that's my point. That's why I'm saying hatuwezi sema kwamba hii simu ni kitu mbaya, simu imevunja. No. This phone has done siku hizi ni ndio dunia nzima. It's like you're carrying the whole world in your palm of your hands.
Wale hawana simu tena hawaishi.
Hmm?
Wale hawana simu.
Ni nani ni nani hana simu?
Kuna watu hawana simu tena na hataki mambo.
Nani no, nani hana simu?
Kuna watu wengi tena Kenya hawana simu.
Nani hana simu, Munai? Nitajie mtu mmoja ana simu.
Kuna watu wengi sana.
Nani?
Eh.
Munai, nani hana simu za hii Kenya?
Simu tena siku hizi hata unaweza ongea mtu kando yako anakusikia vile unasema.
Nipatie list ya watu wana simu hapo, acha kuongea tu wewe.
Mm. Mm.
Nani ana simu? My point is, Munai, there's got to be a reason.
Mm.
But I'm thinking kwa wewe kuzima simu yako kwa sababu unadanganya ndani ya uhusiano is just a big price to pay.
Si lazima uhusiano. Tina, you just need privacy. Hutaki maneno mingi. Unazima simu, you have time na familia yako vizuri kwa nyumba. Eh.